Tumerudi, wabunge wamekaa na wako
Yaani wanachangamuka.
tuna furaha sana kwa wiki hii kupata upendeleo huu wa kutembelewa na waheshimiwa, ukizingatia sasa wakati huu kuna mijadala tofauti inaendelea kuhusu siku 100 za uongozi wa Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli, na kwa kuwa bado tupo katika siku 100 za uongozi wa Mheshimiwa
Ndio. Ndio.
Majimbo yetu.
Rais, na nyinyi waheshimiwa ndio watekelezaji wenyewe na mko
Hiyo shughuli imeanza.
Ndio.
chini ya uongozi wake, tukaona ni vyema kusema siku 100 za uongozi wa wabunge. Mnaonaje?
Yeah, good.
Siku 100 ya
Inakaa vizuri ama
Yeah, yeah.
uongozi wenu, kwa sababu nyinyi mko chini yake, si ndio? Sasa kama nilivyotangulia kuwaomba hapo awali kushiriki katika swali letu la leo ambalo linasema, unadhani mbunge wako ataweza kutekeleza ahadi zake kwa kiasi gani? A, zote; B, baadhi; C, chache; D, sifuri au E, sijui. Tuma A, B, C au D kwenda namba 0789 844 484, 0789 844 484. Utatozwa gharama za kawaida kabisa, na unaweza pia kupata maelezo zaidi kwenye ukurasa wetu wa Facebook. Tuma ujumbe wako sasa hivi kabla ya saa 6 za usiku. Matokeo utayapata hapa hapa kwenye kipindi chetu wiki ijayo. Narudia swali tena, unadhani mbunge wako ataweza kutekeleza ahadi zake kwa kiasi gani? A, zote; B, baadhi; C, chache; D, sifuri au E, sijui. Tuma A, B, C au D kwenda namba 0789 844 484, 0789 844 484. Ni ahadi gani kuu ambayo ulitoa kwa wananchi ambayo unatakiwa kuitekeleza ili kuwafuta wananchi wako wa jimbo lako machozi?
Machozi. Machozi.
Moja kati ya kazi ya wabunge ni kuisimamia serikali. Ibara ya 63 ibara ndogo ya 3 inasema kazi yetu sisi ni kuisimamia serikali. Tunapaswa kuiambia serikali fanya 1, 2, 3, 4, na ndio hicho tumekifanya. Moja ni kuwasemea wananchi, ambacho nimekifanya bungeni. Nimeongelea changamoto za barabara katika maeneo yangu, katika jimbo langu la Segerea ninakotokea. Tumeweza kukutana wananchi, tukaona tunaweza kuanzia wapi katika kutatua hiyo kero, tukisaidiana na serikali.
Kilio cha vijana cha muda mrefu cha
Tudanganye, si hatuwezi verify.
Tudanganye.
kutoutumia uwanja wa Tandika Mabatini nimekitatua, na sasa hivi uwanja uko vizuri, vijana wanacheza mpira.
Wanaotumiaje?
Nimezuia bomoa bomoa ya wakazi wa mabondeni. Natambua Temeke watu wanaokaa mabondeni ni wengi. Nimezuia kwamba asibomolewe mtu, lakini tunatoa elimu kwamba maeneo hayo si salama, kwa hiyo watu wafanye taratibu za kuhama taratibu, lakini sio kwa kuwabomolea.
Mimi mpango mkakati wangu ninabeba mpango mkakati wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Huo ndo mpango mkakati wangu, na katika hiyo nimeweza kwenda na vitu viwili mpaka hivi sasa. Cha kwanza, tunaposema elimu bure, mpango mkakati wangu umejikita kuhakikisha kwamba tunapata ukombozi na fursa rasmi kwa vijana wetu wa vyuo vikuu kuhakikisha kwamba wanapata mikopo. Lakini pia katika ziara yangu hata katika bunge nimeweza sana kutetea na kujenga hoja ni kwa namna gani sasa imefika muda hawa vijana waweze kupata hostels katika maeneo yao wanayosoma.
Na mheshimiwa kutoka Tandahimba.
Mimi siku 100 hizi mambo mengi nishayafanya. Kwanza ukienda jimboni kwangu kwa mara ya kwanza kabisa tangu nchi imepata uhuru, niloyafanya hajawahi kufanya mbunge yote.
Danganyeni.
Niliporudi kulikuwa na matatizo mengi kwenye shule, hakuna vyoo, lakini kulikuwa na maeneo ambayo ukienda hospitali ya wilaya pale hakuna jengo la kulala wauguzi.
Ndio namfundisha.
Nilivyorudi tulipeleka saruji pale mifuko 2500 ambayo nimeigawa kwa sehemu tofauti, lakini katika hizo sehemu nilizopeleka, nimepeleka saruji mifuko 200 kwa ajili ya kujenga kituo cha polisi cha wilaya, maana hatuna kituo cha polisi cha wilaya.
Sikiliza.
Nimepeleka saruji mifuko 200 hospitali ya wilaya ambayo tumeshafyatua tofali, na ninaporudi tena kesho kutwa naenda kuanzisha foundation kwa ajili ya jengo la wauguzi, kwa maana watu wa Tandahimba wakifika hospitali ya wilaya wanaishi vizuri. Lakini kwenye shule za msingi kulikuwa kuna tatizo la vyoo. 41% tayari nimeshapeleka saruji, wameshapiga tofali na wengine wameshaanza kuchimba vyoo. Na niwakaribisheni kama mtapata fursa, Muje Tandahimba ili at least hao wenzangu wa CCM waweze kujifunza mambo kadhaa tunayofanya wabunge wa upinzani. Lakini ni juzi tu nimerudi huko, kulikuwa na mafuriko huko makubwa. Nikafanya juhudi za makusudi kabisa kutafuta boti, nikaweza kuokoa watu wale 360 wamevushwa pale. Kwa hiyo tunakwenda na tayari kuna baiskeli ambazo sikuahidi kwa ajili ya vilema ziko tayari kamata pale. Kwa hiyo mzee wangu wa CCM ili ajifunze, ni bora tukiondoka leo tukimaliza semina hapa twende pale apate changamoto za kwenda kupeleka kwenye jimbo lake.
Tunakubali kudanganywa.
Kwa hiyo tumekwenda.
Haya, pale pembeni.
Hapo kwenye ukuta hapo.
Tunakubali kudanganywa.
Mimi nafurahi sana manake naona kila mmoja akizungumza anamtaja mgombea wa CCM.
Sababu hapa ndio turefu.
Mimi napenda kuambia natoka kwenye jimbo la Manonga, wilaya ya Igunga, ndio mbunge wa kwanza kwenye lile jimbo.
Ndio tunawapenda.
Manake ndio kwanza nimekabidhiwa ile jimbo jipya na mimi ndio afu bado kijana mdogo.
Alafu kijana. Bado kijana una nguvu.
Lakini nilichoweza katika zile siku 100 100, manake sisi tuna kiwanda cha pamba pale cha Manonga Ginnery ambayo ilikufa miaka mingi, lakini nimekipigania na kuhakikisha kwamba nimekizungumza hata bungeni, lakini bado tumeona mawaziri hawa kuhakikisha kwamba wanakifufua kile kiwanda ili kiweza kustimulate wale watu walioko katika yale mazingira kuweza kulima zao la pamba kwa wingi sana ili kuweza kulipatia pato taifa letu.
Sijui kwa CCM kijana ni nani?
Maanake unapozalisha zao la biashara, maana yake tunauza. Tunapouza tunapata dola. Tunapopata dola maana yake tayari pato letu limekuwa. Lakini kwa namna moja ama nyingine tunapozungumza kwa nini nimekifanya ndani ya siku 100, maana ukiachilia masuala ya viwanda ambacho na mimi kwenye jimbo langu lipo, nikizungumza amezungumza mwenzangu hapa michezo. Mimi kama michezo wamecheza ligi kila kijiji. So huyu wilaya si nimewapa kiwanja kila kijiji. Yaani nimetoa mipira na jezi kwa kila kijiji na vijiji 70.
Hiyo ligi bwana ndani ya siku 100.
Safi kabisa.
Vijiji 70. Kwa kila kijiji vijana wamecheza na niliwaahidi watacheza mipira, watafurahi na vijana watapitia michezo, watakuza vipaji vyao. Lakini ukiachilia hilo, kuna masuala mengine ambayo yanahusu labda vyoo, amezungumza mwenzangu vyoo vya shule nini. Nimeshapita mashuleni, nimekagua shule, nimeweza kutoa saruji, nimetoa hela kwa ajili ya vituo vya polisi.
Sawa kabisa.
Kwa hiyo kuna vitu ambavyo tayari tunavifanya. Asiseme kwamba hawa waje wajifunze kwetu, wajifunze kwetu.
Wanavyosikia wenzako, wanavyosikia danganya.
Hata wao Chadema waje wajifunze Manonga.
Wanajifunza.
Waone Manonga. Namalizia, kuna issue moja ya issue ya barabara.
Malizia kijana. Malizia kijana.
Maana kuna issue kubwa ya barabara. Tuna barabara moja kubwa ambayo inatoka Puge kwenye jimbo la Kigwangala, inapita Simbo, inapita Nkinga katika hospitali ya rufaa. Katika mkoa wa Tabora kuna hospitali ya rufaa katika jimbo langu mimi. Inapita inakuja Ziba, inakwenda Nzega Shinyanga. Ile barabara tulipata ahadi ya Mheshimiwa Rais kupekewa lami. Namkumbusha tena waziri aje tu kule angalie ile barabara haraka haraka ipate ile lami, manake pale ile hospitali manake ni huduma kwa wananchi. Unaompeleka mgonjwa manake barabara inatakiwa iwe nzuri.
Ni kweli kabisa.
Kwa hiyo unapata barabara nzuri ya lami, manake mgonjwa hata kama anachelewa kufariki, manake akipata barabara lami manake anapona zaidi, anawahi kupona kuliko kuwahi kufariki. Kwa hiyo nafikiri Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza nikushukuru kwa kunipa fursa hii ya kuja kuzungumza hapa, manake nafikisha yale mawazo ya wananchi, lakini pia nafikisha mawazo ya kwangu mwenyewe juu ya namna gani ambayo
Ni kweli. Sasa mnaonaje kidogo tukaangalia Zamandani tupate kusikia
Wewe tutume tu.
Zamandani.
wananchi wanasemaje?
Haina shida.
Unajua, basi tuangalieni Zamandani.
Karibu sana mheshimiwa.
Kusema kweli mi bado siwezi kumhukumu kwa lolote, kwa sababu kwanza ni mapema mno, alafu cha pili mimi naona kazi kubwa inafanywa na rais tu. Ufuatiliaji mkubwa unafanywa na rais, wengine wanafanya kazi kwa kufuata anayofanya rais. Ina maana kama wanamuigiliza. Mfano mambo aliyofanya rais na wao ndio wanataka kujifanya kama wanafuatilia, lakini watu tulikuwa nao mwanzo hatukuona walikuwa wakiyafanya. Lakini kimsingi kazi kubwa anafanya rais, na kwa wao uoga wao wa kutokufukuzwa kazi au kuja kuambiwa hizi kazi hawaziwezi, ndio wanafanya kama anavyotaka rais.
Kwa mimi bado sijajua kama ameshatekeleza, ila kuna kipindi fulani alitarajia kufika pale, ila tu ni kwa sababu ya pale kuna niliu diwani, kwa kuna mgogoro mgogoro, hakuweza kufika.
Utendaji wake bado sijaridhika nao kwa sababu barabara bado ni chafu, barabara zingitiliwa kifusi, alafu biashara zinafanya barabarani sana, yani barabara jiji limekuwa chafu.
Tumerudi kutoka kwenye Zamandani. Hayo kama mlivyosikia alikuwa maoni ya wananchi, na wenyewe huku mkaanza kubishana, mkaanza kuambia huyo ni wa Temeke.
Haya.
Masai.
Sasa katika baada ya kutazama hiyo Samandani, tunaona maoni ambayo mnisikia huko. Sasa tunataka tujue kwamba mnatumia, wewe kama mbunge unatumia mfumo gani katika kuwashirikisha wananchi ili kuweza kufanya ule utekelezaji wa ahadi ambazo umeahidi katika jimbo lako?
Yeah.
Ninachokifanya sio kukaa mbali na wananchi. Nilieleza Nilieleza mipango yangu wakati wa kampeni, lakini hata baada ya kampeni napita tena kule kule nilikopita kuomba kura, tunazungumza nao kwa
Oh.
Umeanza kupita.
sababu changamoto zina tabia ya kubadilika. Kile ilikuwa kipaumbele namba moja labda mwezi Desemba, leo inaweza ikawa sio priority. Kwa hiyo ni lazima uende, na nimefanya hivyo. Kabla sijaenda bungeni nilipita kwenye kata zote kwa mguu wangu, tunatembea na madiwani, au uwe wa CCM, uwe wa Chadema, uwe wa CUF, tunapita tunaongozana kwa wananchi, nasikia maoni yao, na ndio maana napokuwa bungeni ninayoyasema ndio niliyotumwa na wananchi wangu wa Temeke.
Kwa baiskeli.
Okay mzee.
Sawa kabisa.
Nimekaa na waziri wa ujenzi Profesa Mbarawa, tumehakikisha ile barabara ya Sikonge Tabora inapitika. Ilikuwa ikatika kwa sababu maji yalikuwa yanapita juu ya ardhi. Kwa hiyo ni sehemu ya ufuatiliaji ambao naufanya na nitauendeleza. Na nitauendeleza na nitakaa Sikonge na mke wangu sasa yuko Sikonge na watoto wangu. Nataka figisu figisu majungu yote niyamalize kabisa.
Waachie Chadema na
Dada hapa
Niwaachie wenyewe watajuana
Mheshimiwa
waambie mheshimiwa.
Ukawa
Ya,
wao. Chadema hapo Dar es Salaam.
watahangaika nayo.
mimi naishi Dar es Salaam, kwa hiyo na wananchi wangu wako Dar es Salaam, hususan Segerea. Na kabla nilivyofanya kampeni zangu niliwashirikisha, nilinadi ambayo yalikuwa matatizo yao.
Washirikisha kina nani?
Kwa hiyo baada ya kupata ubunge nimesharudi tayari, tumeshajadiliana na wao wameenda mbali zaidi. Kuna mikakati ambayo serikali haijawa tayari kufinance, lakini wananchi wameshaanza kujichangisha, hususan barabara, masuala ya bomoa bomoa.
Ni mbunge wa Segerea au mbunge wa
Tumeshirikiana pamoja tayari tunazidi kufanya kazi katika eneo hili, na ninawaahidi siku zote nitakuwa pamoja nao, tutasaidiana,
Viti maalum wapeni.
Wako pamoja na Bona bwana.
tutaulizana, tutashauriana mpaka kuhakikisha tunaleta maendeleo.
sisi katika kampeni tuliahidi, kulikuwa kuna mgogoro kati ya wananchi na wawekezaji kwenye mgodi.
Sijawahi kupata, lakini mimi ni mboga
Kuna eneo moja la kata yangu kuna mgodi wa dhahabu, wawekezaji wanataka wajachukue lile eneo. Kwa hiyo kuna malipo ambayo wanatakiwa wananchi wapate fidia. Kwa hiyo kuna fidia ambayo wanataka wengine wapigwe ganji, Waswahili Kiswahili cha mjini wanasema ganji.
na wewe naweza
Kwa hiyo nilichokifanya niliwaita wananchi, nikamwambia enyi mnasemaje? Wananchi wakasema tunataka tulipwe. Tulipwe kwa staili hii na hii. Nikawasikiliza, nikachukua yale mawazo yao, nikampelekea mwekezaji. Nikaona mwekezaji hajaridhika, nikachukua yale mawazo nikampelekea waziri wa nishati na madini Mheshimiwa Profesa Muhongo. Muhongo akanipa kamishna madini. Na juzi Jumapili nilikuwa kamishna madini jimboni pale katika kata ya Ntobo, akizungumza na wananchi wenye moja kwa moja, akawasikia na kamishna akawaahidi kwamba yale madai yenu ambayo mnayadai ni sahihi na tutasimamia mpate. Kwa namna moja ya kutatua na kushirikiana na changamoto za wananchi ni kushirikiana nao. Na mimi ukiniambia kuhusiana na jimboni kwangu ni kama vile samaki kwenye maji. Maana yake mimi naishi maisha yale yale ya kila siku. Nipo, ukinitafuta asubuhi utanipata, ukija usiku utanipata, ukitafuta saa muda wote unanipata. Ninapatikana nikiwa bunge, nikiwa jimboni muda wote nipo. Lakini nikitoka nikija Bubuku, nikija niko Dodoma au niko Dar es Salaam kwenye vikao vya bunge, na mimi nakuja kwa sababu ya vikao. Kama hakuna vikao mimi nakaa kule bush. Nakaa nao na ndio maisha yangu. Sio kwanza nakaa kwa sababu nilipata ubunge ndio nikakaa. Hata kabla sijakuwa mbunge nilikuwa nakaa nao. Kwa hiyo nimekuwa mbunge naendelea kukaa nao.
Masai, umesikia?
Ndio. Wanasema mikatikati yao kila kitu.
Mikakati sio mikakati yao, utakosa mikakati yao.
Mkakati.
Wamesema mikakati yao, ahadi zao na walivyotekeleza.
Ndio. Kila kitu. Ndio.
Lakini kama nilivyotangulia kuwaomba hapo awali kushiriki katika swali letu la leo ambalo linasema, unadhani mbunge wako ataweza kutekeleza ahadi zake kwa kiasi gani? A, zote; B, baadhi; C, chache; D, sifuri au E, sijui. Tuma A, B, C au D kwenda namba 0789 844 484, 0789 844 484. Utatozwa gharama za kawaida kabisa, na unaweza pia kupata maelezo zaidi kwenye ukurasa wetu wa Facebook. Tuma ujumbe wako sasa hivi kabla ya saa 6 za usiku. Matokeo utayapata hapa hapa kwenye kipindi chetu wiki ijayo. Narudia swali tena, unadhani mbunge wako ataweza kutekeleza ahadi zake kwa kiasi gani? A, zote; B, baadhi; C, chache; D, sifuri au E, sijui. Tuma A, B, C au D kwenda namba 0789 844 484, 0789 844 484.